Anti-Narcotics na vitengo vyote vinavyohusika ili kujadiliana na swala hili zima la kuhusu pombe haramu, mihadharati na drugs zile ambazo zinatumika hapa Isiolo. Tumeweza kuweka mikakati na tumeamua kwa kauli moja kwamba kuanzia sasa tumeanza vita vikali dhidi ya bangi, mihadharati aina mbalimbali ikiwemo cocaine, ile wanaita kete, whatever name ambayo iko nayo, pamoja na chang'aa na hizi zingine zote zinatengenezwa, kwamba kuanzia siku hii ya leo moving forward tutahakikisha kama tunapigana hizi vita hadi tulete Isiolo katika hali ambayo utumiaji na uuzaji na usambazaji wa hii mihadharati na dawa za kulevya unakwisha kabisa.
Inatupea fursa ya kuthamini madhara ambayo dawa za kulevya zimeleta. Dawa za kulevya zimeharibu watu binafsi, zimeharibu familia, jamii na pia taifa. Kwa hivyo tumepatana leo, tumekuwa na mkutano ndio tuweze kujadiliana mbinu ambazo tutatumia going forward ili tuweze kutatua hili tatizo la dawa za kulevya hapa Isiolo. Na kama watu wa Isiolo tumeathirika pakubwa, vijana wadogo wale ambao wako shule, wale ambao wamemaliza shule wametumia hizi dawa za kulevya, wengine wakapata shida ya kiakili. Ukiangalia hapa Isiolo Town unapata watu wengi sana ambao wamepata hiyo shida ya kiakili. Pia kuna wale ambao wame drop out of school, na hiyo imeleta uhalifu mingi sana katika hii county. Kwa hivyo leo kama multi-agency team tukiongozwa na our county security team, our county commissioner, the county police commander na pia county AP commander, tumesemezana na tukasema kwamba tuko committed kushirikiana ndio tuweze kumaliza ama kupunguza hii shida ya dawa za kulevya hapa Isiolo.
Tumefaulu kunasa lita 140 za molasses ambayo wanatumia kutengeneza hizi pombe haramu. Tuko pia na muratina lita 100. Tuko pia na pombe aina ya ndume lita 590. Tuko pia na apparatus 30 za kutumia kutengeneza pombe haramu. Tuko pia tumearrest watu 24 kuhusiana na jambo hili la pombe haramu. Alafu tumeshika wenyeji wenye kutengeneza hii pombe watu wawili, na wote total ni watu 26. Pia ningependa kuwahimiza wananchi ya kwamba hii pombe haramu inatengenezwa pia kutumia madawa za kunyunyizia mimea, insecticides. Hapa hivi tuko na insecticides aina mbili ambaye tumesikuta ya kwamba ilikuwa imechanganywa na hizi pombe, na hii ni sumu ambaye ni hatari kwa binadamu. Tungependa ya kwamba kusihi mwananchi ya kwamba wakati unaenda kukunywa pombe haramu unahatarisha maisha yako, kwa sababu ukiangalia hizi chembe chembe ni sumu, hii ni sumu tu. Ndio maana unakuta watu siku hizi wako na makansa ambayo haieleweki, ni kwa sababu ya kutumia madawa kama hizi, kwa sababu wale wenye wanatengeneza hizi pombe ni watu hawajahitimu. Tafadhali tuwache na turekebishe area yetu, kwa sababu watoto wetu wanaiga mfano mbaya sana kwa kupitia njia kama hizi.